Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu hiki na video yetu ya kwanza kwa huduma yetu hii ya Sauti ya Uzima. Utakuwa nami Mgina Lord, mwalimu wa neno la Mungu, lakini niko pamoja na wenzangu, niko na Pastor Kimambo Kevin, lakini pia niko na mwalimu wa neno la Mungu Eric, lakini kila mmoja atakuwa na nafasi ya kujitambulisha kwako ili uweze kutujua vyema. Labda nikianza na ndugu yangu hapa Pastor Kevin atatuambia yeye ni nani na yuko hapa kwa ajili gani, na kisha baada ya hapo tasikiliza pia mwalimu Eric atatuambia yeye ni nani. Karibu sana.
Asante sana Mwalimu Lodi Mgina kwa kipindi hiki na fursa hii ya kipekee sana ambayo tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu wetu alikuwa ameshakwisha kutuandalia. Hivyo basi mimi ninaitwa Kelvin Kimambo, ni mchungaji wa kanisa la Tumaini Jipya, The New Hope Church, na ninapatikana hapa mkoani Kigoma, lakini pia niko mahali hapa kukueleza kuhusiana na Sauti ya Uzima, maono yake, dhamira yake na malengo yake ni yapi ambapo tunataka kukuletea wewe mtazamaji wetu, na utukufu utamrudia Kristo Yesu Mungu mkuu peke yake. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Mm.
Amen.
Yeah, tunashukuru sana Pastor Kevin, karibu sana.
Asante sana.
Ukiwa mwenyeji wa Sauti ya Uzima, tunakushukuru sana kuwa pamoja nasi.
Amen.
Na labda tusikie kwa mwalimu Eric naye atuambie yeye ni nani. Mimi namjua kama Eric, labda na mengi ya kutueleza kuwa yeye ni nani. Karibu sana.
Sawa. Mimi asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Eric Matthew Rasmussen. Mimi ni mtoto wa mishonari moja anaitwa Nathan Rasmussen, na wazazi wangu walifikia hapa Tanzania mwaka 1983.
Wow.
So mwaka huu utakuwa miaka 40 sasa. Na mimi nilizaliwa Nairobi, nilikulia hapa Kigoma, na baadaye nikamaliza shule, nikarudi Marekani kwenda chuoni.
Wow. Wow.
Na tena nikarudi pale kuchunga kanisa sehemu za kisiwa cha Hawaii, pale Marekani. Nilishaoa, nina mke moja na watoto wawili. Mke wangu anaitwa Bethania na nina watoto wawili, wasichana wawili. Na mimi kwa heshima kubwa sana nina nafasi hapa ya kufundisha hapa chuo cha LTCC, Lake Tanganyika Christian College. By tuko kwenye ofisi yangu hapa chuoni. Tunafundisha Biblia, shahada na stashahada, na hawa ni wanafunzi wangu ambaye sasa ni tuseme ni watumishi wenzangu, tunatumikia pamoja katika hiyo huduma ya Sauti ya Uzima, na tuna furaha kubwa sana.
Amen. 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 Sauti ya Uzima.
Tumesubiri hiyo siku kwa tuseme kwa hamu,
Kwa hamu sana.
Sana sana.
kwa hamu sana kuanza hiyo huduma, na tunamshukuru Mungu tumefikia siku ya leo.
Sana sana. Amen.
Na so ndio habari zangu.
Amen. Amen. Yeah, tunashukuru kwa sababu tumemsikia Pastor Kevin, tumemsikia na Mwalimu Eric. Lakini pia mimi ni Mgina Road kama nilivyojitambulisha kwa mwanzo, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mhitimu wa stashahada chuo cha Biblia Kaimosi huko Kenya, lakini pia ni mhitimu wa shahada katika chuo cha Lake Tanganyika Christian College. Kama ulivyosikia, huyu ni mwalimu wangu na kwa sasa tunafurahi sana kufanya kazi pamoja, na huyu pia ni mwanafunzi mwenzangu, lakini pia ni mtumishi mwenzangu katika Kristo Bwana. Huo umekuwa ni utambulisho mfupi sana wa kila mmoja wetu, na baada ya kuwa umetufahamu sasa tunataka tuzungumzie lengo la Sauti ya Uzima. Kwa nini Sauti ya Uzima? Kwa nini tuite Sauti ya Uzima na kwa nini tukukaribishe wewe ufuatilie vipindi vyetu vya Sauti ya Uzima? Labda tumsikie Pastor Kevin atuambie Sauti ya Uzima, kwa nini ina lengo gani na kwa nini imetuijia Sauti ya Uzima?
Ya, asante sana mpendwa mtazamaji ambao unaendelea kuzidi kutufuatilia. Malengo makuu sana ya Sauti hii ya Uzima ni kuwafikia watu wa mataifa mengi kwa lugha hii ya Kiswahili katika neno la Mungu na mafundisho ya Kristo Yesu. Dunia leo kuna mafundisho mengi potofu ambao watu wanakuwa wanafundishwa, wanakosa kuijua ile kweli ya Injili, wanakosa kuijua ile thamani ya Injili. Zaidi sana wanakuwa wanapagawishwa, wanapeperushwa na wanayumbishwa na maneno kadha wa kadha, lakini Sauti hii ya Uzima Itakuletea kwa kina sana. Malengo yake yanatamani kukujuza kwa upana sana, yanatamani kukuonyesha kwa ukubwa sana ukweli na uhalisia wa neno la Mungu. Hivyo basi usiache kabisa kufuatilia kipindi hiki, na nikusihi sana ikiwezekana, subscribe mapema ili kadri kipindi kitakavyokuwa kinaingia hewani uwe wa kwanza kukipokea, na Mungu wa mbinguni naamini atakubariki. Amen. Asante sana Mwalimu Mgina.
Amen. Labda kwa ufupi sana tusikie pia kabla tujasoma kifungu cha Biblia ambacho kinabeba huduma yetu ya Sauti ya Uzima. Tusikie kidogo Mwalimu Eric naye atuambie kidogo kuhusiana na Sauti ya Uzima. Ni nini ambacho kipo nyuma ya hii huduma ya Sauti ya Uzima? Kisha baada ya hapo tutakwenda kusoma fungu la Biblia ambalo linabeba huduma hii ya Sauti ya Uzima. Karibu sana mwalimu.
So kama Kelvin alishasema, lengo letu ni kuimarisha, kulikuza kanisa la Yesu Kristo hapa Tanzania na sehemu zingine za dunia. Lakini kwa muda mrefu sana nimekuwa na maono ya kufanya kitu katika mtandao wa internet kwa ajili ya kanisa la Bwana. Sisi ni watu wa kisasa, tunaishi katika dunia ambaye mabadiliko siku hizi ni mengi sana. Na karibu nusu ya watu hapa Tanzania wana smartphone.
Yeah.
Wengi sana wana smartphone. Na nilikuwa najiuliza tunawezaje kulijenga kanisa la Yesu Kristo hapa Tanzania. Na hapa chuoni tuna walimu wazuri, tuna watu mbalimbali ambao ni walimu wazuri, wanaweza kutoa, tunaweza kufanya mahojiano nao na kuzungumza kuhusu mada za kimaisha, mada za kiimani, lakini pia mada za tunaziita za kichungaji, jinsi ya kutembea katika haki na kumfurahisha Bwana wetu hapa duniani. Ni jinsi gani tunaweza tukaishi kumtukuza Bwana wetu hapa duniani na kulitukuza jina la Yesu hapa duniani. Kwa sababu mara nyingi watu wana maswali, labda wana mashaka juu ya mambo mbalimbali, lakini labda wanaogopa
Kuuliza.
kuuliza kanisani. Lakini hapa ni kama sehemu pa usalama. Unaweza kutuma email, kuuliza maswali, kuweka kwenye comments. Kama mna, tuseme una topic fulani au jambo fulani ambayo una maswali, unataka ujue zaidi kuhusu hiyo topic, unaweza kutuuliza, na lengo letu ni kufanya mazungumzo, mahojiano na walimu wazuri, wachungaji, viongozi wa kanisa ambao wanaweza kutuelimisha katika mambo mbalimbali kuhusu maisha ya Mkristo, na tutalenga vijana, watu wazima. Siku zingine tunaweza tukafanya video kuhusu mambo za ndoa, sawa, jinsi gani mume na mke wanaweza kutembea pamoja, kuishi kwa usalama na hata kulitukuza jina la Yesu Kristo kupitia ndoa.
Ndoa. Yeah.
So hayo yote tutakuwa na topic kama tutakuwa na topic mbali mbali, na hiyo ni mwanzo tu, hiyo ni mwanzo tu. Yeah.
Amen. Kama jinsi ambavyo tumemsikia Mwalimu Eric na Pastor Kevin wamejaribu kuelezea kwa undani sana juu ya malengo ya huduma hii ya Sauti ya Uzima. Labda ni kupeleke kwenye fungu la Biblia ambalo linabeba hii huduma ya Sauti ya Uzima. Umesikia maelezo vizuri ya Mwalimu Eric, amezungumzia yote aliyoyagusa, anatuonyesha picha halisi kwamba tutakuwa na watu mbalimbali ndani ya huduma hii watakaoalikwa kuja kuzungumzia mada tofauti tofauti. Tutakuwa na walimu, tutakuwa na wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii watakaoalikwa katika studio zetu hizi kwa ajili ya kuzungumzia mada fulani fulani na kujibu maswali mengi ambayo tuko nayo. Kitabu chetu ambacho kinabeba huduma yetu ni Waefeso sura hii ya 4 na mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Taisoma taratibu, nawe mpendwa kule nyumbani unayetazama utakuwa unafuatilia taratibu kuangalia Biblia yako vile ambavyo maandiko yanasema, kisha tutakuwa tunafafanua kwa ufupi sana juu ya mahusiano ya huduma yetu pamoja na kifungu hiki cha Biblia. Biblia imeandika ikisema, mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tufikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo.
Mm.
Katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kukamilishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Mm.
Pendo mtazamaji, umesikia hiki ni kifungu ambacho kinabeba huduma yetu hii ya Sauti ya Uzima. Kusudi la Mungu kuwaita mitume, manabii, walimu, wachungaji na watumishi wote katika huduma, kusudi kubwa ilikuwa ni hili. Kuna elimu inayopotosha, kuna elimu ambayo inadanganya, kuna elimu ya neno la Mungu ambayo inabadilisha ukweli halisi juu ya yale yanayomuhusu Kristo Yesu. Kwa hiyo kusudi kubwa la Sauti ya Uzima ni kuletea neno la Mungu, kuletea injili ya kweli, injili ambayo itarudisha hali ya uzima. Tunajua neno la Mungu, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 21 hadi 25 inazungumzia habari ya neno na uzima.
Mm.
Kwa hiyo unapolisikia neno unapata nguvu ya uzima ndani yake, na sio tu kila neno, lakini lile neno la kweli.
Mm. Mm. Ndio.
Hiyo ndiyo kusudi ya Sauti ya Uzima. Tunaangalia kuna hofu kubwa ya wadanganyao, hofu kubwa ya mafundisho ya uongo.
Mm.
Kwa hivyo kusudi kubwa sisi ni kuleta hawa mitume, manabii, walimu, wachungaji wanaosimama katika kweli ya Kristo, ambao wako tayari kuizungumzia kweli ya Kristo.
Yes.
Na hapa ndiko ambako utapata majibu mengi ya maswali ambayo yanatutatiza sisi kama wa Kristo.
Mm.
Labda katika kuzungumzia fungu hili la Biblia ambalo tumelisoma, nisikie Pastor Kevin ana kipi ambacho anaweza katuongezea katika kifungu cha Biblia kile ambacho tumesoma kuanzia mstari huu wa 11 mpaka wa 16 pale.
Katika kitabu hiko cha Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 11 mpaka wa 16, tunaona dhahiri imegusa katika malengo ya kile ambacho tunatamani tuwe nacho.
6.
Lakini pia hata katika maono ya huduma hii ni kugusa na kuwafikia watu wa maisha ya Watanzania na watu ambao nje ya Tanzania lakini wanatumia lugha ya Kiswahili katika Injili ya kweli.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kabisa walitolewa mitume, walitolewa manabii,
Mm.
Walimu, wainjilisti, wachungaji.
walitolewa walimu, wainjilisti na wachungaji kwa ajili ya kusudi la kukamilisha mwili wa Kristo ujengwe.
Mm.
Kwa hiyo tuko hapa ili mwili wa Kristo upate kujengwa. Na unajengwa kwa namna gani?
Ndio.
Ni kwa neno la Mungu.
Yes.
Kwa hiyo katika huduma hii ya Sauti ya Uzima hatutokuwa nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu kwetu ndio itakuwa dira, neno la Mungu kwetu ndio itakuwa kiongozi ambaye atatuongoza, na kama kutakuwa na mafundisho yoyote yatakuwa nje ya tofauti na neno la Mungu, basi hatutakuwa tena ni Sauti ya Uzima.
Mm.
Lakini kama tutakuwa na neno la Mungu, tutaendelea zaidi kukuletea Sauti ya Uzima zaidi na zaidi. Na mpendo tu, ninaendelea kukusii sana, usiache kusubscribe kwa sababu kuna mambo mazuri sana yatakuja.
Mm.
Watakuja watumishi mbalimbali hapa, watakuja wainjilisti, watakuja walimu, watakuja wachungaji, watakuja mitume, watakuja na manabii. Lakini yote ni kukuletea Sauti ya Uzima ambayo itakusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mm.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana Mwalimu Mgina.
Mm.
Amen.
Pia no, tunaona hapa anasema tusiwe watoto katika imani.
Yes.
Kuna Wakristo wengi sana siku hizi ni watoto kwa upande wa imani.
Amen.
Sawa?
Yes.
Wakisikia mafundisho au habari fulani ni kama inaweza kuangusha imani yao kabisa.
Kabisa kabisa.
Na wanasema kumbe Ukristo ni kama bure au ni hadithi tu. Lakini tunataka tuwe na waumini au Wakristo ambao ni wapo imara katika imani yao, ambao wakisikia mafundisho ya uongo, ya udanganyifu, wanaweza kuona kindani na wanaweza kusema hapana, hii ni kinyume na Injili ya Yesu Kristo, hiyo sio kweli. Na watakuwa na msimamo, sawa? Watakuwa na msimamo kama huyu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba kuliko kujenga juu ya mchanga.
Mwamba, okay. Yeah. Mchanga.
Na lengo letu ni kusaidia kanisa la Yesu Kristo
Mm.
kuwa imara katika imani, kuwa na msimamo katika imani na hata kuwa na hekima katika maisha, kwa sababu mara nyingine watu wanatembea katika dunia hawajui waende kulia au kushoto, wafanye hivi au hivi, na kuna maswali mengi sana kuhusu maisha siku za leo, kwa sababu kuna mabadiliko kubwa sana hapa duniani.
Amen. Yes. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Tunaona ukitazama habari ya dunia mara nyingine unashangaa jinsi inavyokwenda.
Mm. Mm.
Lakini tumaini letu ni kwamba kanisa litajengwa.
Mm.
Na pia tunaona hapa alitoa, tuseme, wachungaji, walimu, wainjilisti,
Mm. Mtume.
Mitume, manabii.
mitume, manabii, na ili kanisa lifanye huduma, sawa?
Mm.
Sio wao tu kufanya huduma, kazi ya huduma.
Mm.
Hapana, ni sisi kanisa.
Kanisa.
Yes.
Kabisa.
Mkristo wa kawaida ni mtumishi wa Yesu Kristo, sawa?
Mm.
Mara nyingine tunasema huyu ameitwa katika kazi ya utumishi, lakini sote tumeitwa kuwa watumishi wa Yesu Kristo hapa duniani.
Mm. Mm. Mm.
Sio wachungaji tu, sio walimu tu, lakini ni sisi sote tumeitwa kuwa watumishi wa Mungu hapa duniani, na tumeitwa kufanya kazi ya Mungu hapa duniani.
Mm. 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 Mm.
Na mpaka na sio kuwaelimisha wachungaji na viongozi tu, lakini kanisa nzima tunahitaji kuelimishwa, kuimarishwa katika imani yetu, ili kanisa la Yesu Kristo lipate lichukue nafasi yake.
Mm. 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 Mm.
Sawa.
Amen. Umeniwahi kidogo Mwalimu Eric, nilikuwa na swali kwako, nilitaka tuzungumzie mstari huu wa 14 ambao ni kama ufunguo wa hiki kifungu ambacho tumesoma, ambako huu mstari unasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Ndio.
Nitaka niulize kitu kimoja. Tunaweza tukawa kanisani ama unaweza ukawa na washirika kanisani lakini bado ni watoto ama bado wanasukumwa na huu upepo wa elimu inayodanganya. Huu uwezekano upo kweli?
Upo.
Mm, mm.
Yeah.
Labda kidogo ni mpokee Mwalimu Eric.
Mm, mm.
Katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya pili na mstari ule wa pili anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa ili mkapate kuukulia wokovu.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo kumbe tunapaswa kuwa watoto wachanga katika kuukulia wokovu.
Mm.
Lakini leo hii kanisani kuna watu ni watoto wachanga lakini kwenye mafundisho ya uongo. Na ndio maana Mungu ameamua kuleta huduma hii ya Sauti ya Uzima ili mpendwa mtazamaji ambao anatutazama upate kutoka kwenye ule utoto uchanga katika mafundisho ya uovu, bali uwepo katika utoto uchanga katika ufalme wa Mungu ili ukaukulie wokovu, kwamba Ukristo uliokuwa nao ni wa thamani sana.
Mm. Mm.
Na kitu kingine labda niongezee hapa Mwalimu Mgina kwamba tunajivunia kwamba kuwa Wakristo kwa sababu Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu. Imetuthibitishia katika andiko la Tito sura ile ya pili na mstari ule wa 13 inasema, maana tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya Kristo Yesu Mungu mkuu, Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hiyo Mkristo ambaye uko hapa una neno hii, huduma hii ya Sauti ya Uzima ambayo imejaa na ukuu wa Mungu mkuu mwenyewe.
Amen.
Imejaa ukuu wa Mungu mkuu mwenyewe.
Mm. Amen.
Kwa hiyo ni lazima uliangalia ili kwa upana sana. Usiache kusubscribe. Ninazidi kukusii sana kwa sababu ninatazama kwa upana sana baraka za Mungu ambazo zinaendelea kumiminika juu yako wewe ambaye inawezekana ukawa ndani ya Tanzania ama ukawa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kiukweli kabisa kuna kitu ambacho Mungu amekukusudia. Kuna sauti ya uzima, kuna uzima fulani ambao Mungu anataka kuupitisha ndani yako. Utoke katika hali fulani ambayo ilikuwa ya kimazoea, katika hali fulani ambayo ilikuwa ya kawaida na kwenda katika level nyingine tofauti kabisa na vile ambavyo umekusudia. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki, na ikiwezekana mshirikishe na mwingine, kwa sababu injili ya kweli ni kushirikisha na watu wengine. Mshirikishe na mtu mwingine, ikiwezekana chukua link ya video hii, share kwa watu wengine, ili wengine nao wakapate kukulia wokovu, wakapate kupokea ule uzima wa Kristo Yesu ambao wanapaswa kuwa nao, na Mungu wa mbinguni atakubariki zaidi. Amen.
Ya, asante sana mtazamaji, na umesikia huyu ni mchungaji na anaongea kichungaji kabisa, ni tofauti na mimi na Mwalimu Eric, sisi ni walimu. Kwa hiyo umeona kuna utofauti kidogo kati ya mchungaji na sisi walimu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu ya kipindi hiki, na kama tumeona kuna sababu kubwa sana za kufuatilia kipindi hiki kwa sababu tunaonyeshwa namna gani vile ambavyo tunaweza tukaupata uzima. Kama jinsi ilivyokuwa kwa majibu ya Mwalimu Eric pamoja na Pastor Kevin, kuna uwezekano mkubwa sana ukawepo kanisani, ni Mkristo unaenda kila siku, lakini umekwisha kufa kiroho kwa sababu ya yale mafundisho ama ule upepo wa elimu zinazodanganya. Sasa ni kuombe kitu kimoja, kama jinsi ambavyo Pastor Kevin amekuwa akisisitiza sana, subscribe channel yetu ya YouTube Sauti ya Uzima, lakini waweza kuweka like na ukaweka notification ambayo kila wakati tukiweka video yetu utakuwa na nafasi ya kupata ujumbe kuwa wa kwanza kabisa. Lakini pia una nafasi ya kutoa maoni yako kwa kile ambacho nadhani tunaweza tukaboresha, ama zile mada na yale mafundisho ambayo unatamani sana kusikia kutoka kwetu.
Amen. Amen.
Bado una nafasi ya kufanya hivyo. Naenda pia kwenye Facebook na page yetu inaitwa Sauti ya Uzima. Ukitafuta pale na kuletea Sauti ya Uzima, na kisha jiunge na page yetu, utapata habari mbalimbali ambazo zinahusiana na Injili ya kweli katika Kristo Yesu. Lakini pia tutakuwa na vipindi kila katikati ya wiki, vipindi ambavyo vitakuwa kwa ajili ya kutuinua imani na kutukuza katika neno. Usiache kufuatilia vipindi vyetu. Hapa karibuni tutakuletea ratiba na mtiririko mzima wa vipindi vyetu katikati ya juma. Lakini kila mwisho wa mwezi na mwanzo wa mwezi tutakuwa na vipindi viwili vya mahojiano na walimu, wachungaji, manabii na mitume na watu wakubwa sana katika sekta hii ya Injili ya kweli katika Kristo, ambao watakuja hapa kuzungumzia mada mbalimbali ambazo zinahusiana na Injili ya kweli. Na kabla hatujafika mwisho kabisa, labda nisikie neno kutoka kwa Mwalimu Eric, ana nini cha kukuambia wewe mtazamaji wetu juu ya huduma hii kabla hatujafikia hitimisho la kipindi hiki chetu cha leo ambacho ni kipindi cha kwanza kabisa. Karibu.
Yeah, kwa kifupi, sisi tumekuwa na maono kwa ajili ya hiyo huduma kwa muda mrefu sana. Ukiangalia duniani katika lugha ya Kiingereza, kuna material, kuna vitabu, kuna video, kuna channel za YouTube, kuna vitu vingi sana unaweza kuvipata kwa ajili ya kukuinua na kukuimarisha katika imani yako.
Ndio.
Lakini katika lugha ya Kiswahili ni kama bado kuna tuseme utupu, uhitaji fulani kuhusu huduma mbalimbali za mtandao wa internet.
Uhitaji.
So tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kujaza hiyo pengo au hiyo utupu kwa nafasi hii ya Sauti ya Uzima.
Amen. Amen.
Na tunamwomba Mungu atusaidie, atupatie hekima na uwezo. Sisi sote ni tuseme, sisi ni wanafunzi wa Biblia, sio wanafunzi wa video na kutangaza habari ya dunia na kadhalika.
Yeah. Kabisa, kabisa.
So tunahitaji msaada wa Mungu katika hiyo huduma.
Yeah.
Tunahitaji na maombi yenu. Na kama alivyosema, tunahitaji kusikia kutoka kwenu pia. Kama mna topic fulani au jambo fulani, habari fulani au maswali, unaweza kutupatia katika YouTube, comment chini ya video, au kama unataka kutuma email, unaweza kutuma email kwa sauti ya uzima 2023@gmail.com.
gmail.com.
So unaweza kutupatia katika hii hizi links zote utazikuta huko chini ya video. Kama ukiangalia more utaona pale chini.
Yes. Yes.
Na tunawakaribisha katika hiyo huduma. Tunashukuru sana kwa hiyo nafasi, na kwa muda mrefu sana nimekuwa na mawazo labda kutengeneza app fulani au video fulani, na labda nitoe ushuhuda kidogo, kwa sababu hao maono yalikuwa ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu sana.
Okay.
Na nilipoishare au nilipoishirika na nyinyi, ni kama tayari mlikuwa na maono hayo hayo.
Haya.
Ilikuwa kama tuko pamoja hata kabla ya kuzungumza neno lolote, tulikuwa pamoja. So mimi naona hiyo ndio mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu kabisa, kwamba tuanzishe hiyo hiyo huduma, na nina furaha kubwa sana.
Mm.
Mara nyingi mimi nitakuwa huko nyuma ya kamera, na nyinyi mtakuwa nafanya interview na walimu wengine, lakini mara nyingine mimi nitakuja hata kama mgeni kufundisha somo fulani au kujibu maswali fulani.
Mm. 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 Amen.
Lakini hapa Tanzania kuna walimu, wachungaji, viongozi wa kanisa ambao wapo imara sana katika imani ya Ukristo.
Mm.
Na tunataka hii iwe kama nafasi kwa wao kutangaza, tuseme kutangaza mafundisho yao, kuelimisha kanisa la Yesu Kristo hapa Tanzania na duniani kote, Kenya, sehemu zingine za dunia ambapo wanazungumzia Kiswahili ya lugha ya Kiswahili.
Mm. Mm.
Na hata nina marafiki zangu wengine huko Marekani wanazungumzia Kiswahili.
Wow.
Amen.
So tutaona Mungu atafanyaje na hiyo huduma, lakini tunawashukuru kwa kutusikiliza, na tunashukuru kwamba mtashare na wengine kuitangazia katika Tanzania yote. Amina.
Amen, amen, amen.
Amina.
Shukran sana. Tusikie neno la mwisho kutoka kwa Pastor Kevin kabla hatujamaliza. Chochote cha kuambia watazamaji na watu ambao wanatufuatilia katika huduma hii ya Sauti ya Uzima.
Amen. Nashukuru sana Mwalimu Mgina. Mi nizidi tu kuambia kwamba Sauti ya Uzima ipo kwa ajili ya kuleta uzima kwenye maisha yako. Lakini pia Sauti ya Uzima ipo kwa ajili ya kukuelimisha, kukufundisha na kuihubiri Injili ya Yesu Kristo isiyogoshiwa, yenye ukweli halisi. Kwa hiyo mi niendelee kukusihi sana mpendwa mtazamaji wangu, uendelee kukaa kwenye channel hii, endelea kusubscribe, endelea kuwashirikisha na wengine. Tunasema unaendelea kushare kwa wengine ili wakapate kupokea uzima, kwa sababu kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, lakini kwa mtu mmoja ulimwengu ulitakaswa kwao.
Amina.
Amen.
Inawezekana kupitia wewe wengine pia wakapokea uzima.
Amina. Amina.
Kwa hiyo nikusihi sana, endelea kushirikiana na wengine, na hakika chochote utakachokifanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu iko baraka. Kwa hiyo kama utalifanya hii kushirikiana na wengine, iko baraka ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kusubscribe, naendelea kukusihi sana, usiache kulike. Lakini kama alivyokwisha kuongea Mwalimu Eric kwamba kama kutakuwa una neno lolote, maoni, mapendekezo, dukuduku, unaweza ukaweka comment pale. Lakini pia kama utahitaji iwe kwa ajili yetu tu sisi wenyewe kama watu wa Sauti ya Uzima, unaweza ukatumia email ambayo amekwambia pale ni sautiyauzima2023@gmail.com. Kwa hiyo nikukaribishe sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Asante sana.
Ya, tumesikia mengi kutoka kwa Mwalimu Eric na Pastor Kevin, na nadhani kabisa umeona kwa dhati tumekukaribisha vizuri sana, na ni kuahidi tuna mambo mazuri sana kwa ajili yako. Tuna mambo mazuri sana kwa ajili yako.
Amina.
Tumeandaa vipindi vingi vingi kwa ajili yako. Kama jinsi ambavyo umesikia ni wazo na maono ya muda mrefu. Kwa hivyo tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakufikia wewe na kwa ajili ya Injili ya kweli ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa kufikia mwisho wa kipindi chetu, lakini ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja. Kwa hiyo tulikuwa tunafungua, baada ya kufungua sasa tunatiririsha vipindi vya kutosha. Usikae mbali na channel yetu hii ya YouTube. Labda kwa kumaliza tutashukuru Mungu, kisha tutafunga kipindi chetu hiki ambacho kimekuwa kipindi cha kwanza na cha utangulizi. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya mtazamaji wetu ambaye amefuatilia kipindi hiki chetu cha kwanza kwa ajili ya utambulisho wa huduma hii ya Sauti ya Uzima. Baba yetu, tunapokwenda kuanza, tukaanze pamoja na wewe, tutembee pamoja na wewe, tusimame katika Injili ya kweli, watu wakalipokee neno, mfalme wa uzima likawabadilishe maisha yao. Wale ambao wana umauti wa neno, wale watu ambao wamekufa kiroho, wacha neno hili likarejeshe uzima ndani ya maisha yao. Mfalme wa amani, hadi kipindi kijacho, Mungu wetu kasimame pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Usiache kusubscribe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina. Barikiwe sana.
Amen.